Karibuni wapendwa katika Conscious Connections Science of Mind Africa, ama ukipenda Conscious Connections Sayansi ya Akili Africa. Leo nimejumuika na ndugu yangu ambaye pia ni mwalimu, ambaye pia ni mkuu wangu, anaitwa James, na mimi ni wenu Philip Osumba. Na leo tunawaletea somo ambalo linaitwa kanuni ya msingi, kanuni ya msingi ya maisha. Na ningependa kwanza kumwalika ndugu James ili ajijulishe, alafu ndio tuweze kuendelea. Ndugu James, karibu.
Asante sana, asante sana ndugu Philip kwa hayo makaribisho. Kwanza naitwa James Otumba venye umeelezwa na ndugu Philip, na nina furaha kukutana nanyi ama kujumuika nanyi katika hii safari ya kujitafuta, safari ya kujua sisi ni wakina nani, tunaishi wapi, na kama sisi ni wana wa Mungu, uhusiano gani tuko naye na Mungu, na maisha yetu ni kivipi tunaweza tukayabadilisha, na ni siri gani yako katika maisha, kwa sababu mara nyingi tumesikia fununu kuwa kuna vikundi vya watu wenye wanajua siri ya maisha na maisha yao ni tofauti sana na maisha ya watu wa kawaida. Siri ni nini? Hili ndiyo jambo tutakuwa tunajadili pamoja na ndugu Philip katika hizi series za Conscious Conversations. Karibuni tu sana.
Naam, naam. Katika somo hili kwanza pengine nitaanza na maombi alafu ndio tuanze kosi hii ambayo ni kanuni ya msingi. Na ningependa mjiunge nami wakati ninakiri ya kwamba kuna Mungu mmoja tu. Huyu Mungu ndio muumba wa vitu vyote na anapatikana kila mahali, mahali ninapoketi, mahali ninapotembea, kila mahali Mungu yupo na yumo katika kila kiumbe. Kila kiumbe ni kiumbe cha Mungu. Hakuna mahali Mungu hayupo. Na kama kila kiumbe ni kiumbe cha Mungu, inamaanisha kuwa pia mimi ni mmoja na Mungu huyu. Yumo ndani yangu, anafanya kazi yake ndani yangu na anajionyesha kama mimi. Na kile ambacho ni ukweli kunihusu ni ukweli kuhusu kila mtu yoyote ambaye yumo katika dunia hii. Sote tuna nguvu zake, sote tuna uwezo wake, na sote tumeumbwa katika umbo na uwezo wake. Na kwa hivyo ninakiri ya kwamba somo hili litaleta manufaa, linaleta manufaa katika maisha yetu. Somo hili linafungua akili zetu na nyoyo zetu ili tuweze kuelewa maisha jinsi inavyopaswa kueleweka. Na tunapoelewa maisha jinsi inavyoeleweka, ndivyo tunaendelea kupata uwezo na ndivyo tunaendelea kujiimarisha katika siku zetu za maisha. Na nasema asanti, asanti kwa somo hili, asante kwa kila mtu ambaye amechukua muda wake kujumuika nasi. Asante kwa kila kitu ambacho nakiona na kila kitu ambacho sioni. Na kwa hiyo naliachilia neno langu lirudi kwa Mungu, lirudi kwenye uwezo ambao huwezi kushindwa. Ninaachilia neno langu na sote tuseme amina.
Amina.
Naam. Katika somo hili letu la leo, nahitaji kuthibitisha ukweli mmoja tu ambao ni msingi wa maisha. Na msingi wa maisha ni nini haswa? Msingi wa maisha katika hii kanuni hii ya msingi ni ya kwamba maisha ni yale tunafikiria. Hayo tu. Maisha ni yale tunafikiria. Na inawezekana kuwa jambo rahisi sana. Ukiangalia, unaweza fikiri jambo hili ni rahisi sana. Lakini ukifuatilia kwa undani, ukifuatilia huu ukweli, utapata kuwa kama maisha ni yale unafikiria, ni kwa nini saa zingine maisha yetu yana huzuni? Ni kwa nini maisha yetu hayana furaha kila mara? Na ukweli tunajua kanuni ya msingi ni ya kwamba maisha yetu ni yale tunafikiria. Tunaweza jaribu kujificha katika ukweli huu, na ukweli huu ambao tunaujua kwa sasa, ukweli huu ni sheria, na sheria ni kanuni, na inasema maisha ni yale tunafikiria. Haiwezi anguka, haiwezi kosa kufanya kazi. Naam. Tunasema hivi, tukikwepa ukweli huu ambao tunatoroka, tunaweza jificha. Tunaweza sema mimi siamini hii, siamini haya, na sitawahi amini hii kanuni, sitawahi amini na sitaifuata. Lakini vile nimesema, kanuni hii inasema maisha ni vile tunafikiria. Hapo bila kuongeza kitu, bila kutoa. Tukienda kwa kanuni hii, tunaweza fikiria maisha ni jambo zito sana kiasi kwamba haiwezi kuchukuliwa kwa wepesi. Maisha yetu yanaonekana kuwa magumu ama makali kwa yule ambaye anakataa kukubali haya mambo. Na haya mambo ndiyo hatuwezi, tunaweza sema ni vigumu kukubali kwa mpigo. Ni vigumu kukubali haraka kwa sababu tumezoea yale mazoea ya kufikiria zile fikra ambazo tumezieka kutoka utotoni, kutoka ulezi wetu. Bado zimekolea, ziko ndani ya, zimekita mizizi ndani ya akili yetu. Na ili tuweze kutoa haya fikra, hizi dhana, hizi mizizi, itabidi tufanye mazoezi, itabidi tufikirie kila siku na tuwe chonjo katika akili zetu yale ambayo tunafikiria. Kama ni mambo mabaya tunafikiria, tunayang'oa wakati huo huo na tunapanda mbegu ambazo ni chanya, ambazo zitaleta manufaa katika maisha yetu. Na pia tunaweza sema yale ambayo yanaonekana katika maisha yetu ni mambo ambayo yako ndani yetu, sababu huwezi panda mahindi ukatarajia kutoa ndizi shambani. Hiyo haiwezekani. Hata mchanga uwe na rotuba kiasi gani, huwezi panda mahindi ukatoa maembe. Huwezi panda mahindi ukatoa sukuma wiki. Unatoa tu kile ambayo ulipanda. Na nitamwalika ndugu James atueleze njia ya nje kama ilivyo ndani. Aseme neno kuhusu maisha ni kioo. Ndugu James.
Asante sana, asante sana ndugu Philip kwa hayo maelezo ambayo umeweza kutupa.
Kuwa yale maisha yetu ya nje yanakisi yale fikra tunazo ndani yetu, kuwa hakuna tofauti na kuna jinsi tunaweza kukisi yale yenye haipo. Yale yanatoka nje ni yale yenye iko ndani yetu. Sisi katika mazingira yetu, katika majirani, tuko na wale watu wenye tunajua kuwa ni watu wasio wazuri, au huwa tunasema sio watu wazuri. Tunasema sio watu wazuri, pengine sio kwa sababu chenye wamefanya, lakini chenye wanafanya ama chenye tunaona kuwa sio nzuri kwao ni kulingana na yale yenye wanafikiri kindani. Fikra ya mtu ndio huamua vitendo vya mtu. Biblia inasema kuwa kutoka kwa utajiri wa ndani ndiyo yanamwagika ama yanatoka nje. Kwa sababu hayo, tujue ya kuwa nje yetu ni kiisi ya kile kilicho ndani yetu. Na hiyo ni kumaanisha kuwa wakati tunataka kubadilisha maisha yetu ya nje, basi penye tunastahili kubadilisha ni maisha ya ndani, tabia ya ndani, tabia ya fikira zetu. Fikira zetu tunafikiri mambo aina gani? Pengine tunajizuia kufanya mabaya, lakini fikira zetu ni mabaya. Na haya fikira zetu za mabaya yatafanya nini? Ndiyo yataleta mabaya katika maisha yetu. Yale hatuwezi tukazuia. So nikitaka ama mtu wote ama binadamu akitaka kubadilisha maisha yake, huwa anabadilisha fikra zake. Na fikra ndio huamua, venye Philip ametuambia kuwa fikra inaamua hisia. Tukifikiri mabaya, tunakuwa na hisia mbaya. Ukifikiri mabaya kunihusu, wakati umeniona, utakuwa unafanya nini? Unaonyesha ile ubaya. Utaniona kwa njia ya upendo, kwa sababu fikira zako kunihusu sio mazuri. Na mimi pia nitaweza kuona kuwa huyu ananiangalia kwa macho isiyo ya kupendeza. Ni kama anipendi, ni kama ananichukia, ni kama ana hasira nami, kwa sababu jinsi unaniangalia yatakuwa yanakisi kile kilicho ndani yako. Na kwa sababu hii ndiyo sababu msomi yule kutoka Uingereza anaitwa William Shakespeare alivyosema kuwa yale hakuna kitu kibaya ama kizuri isipokuwa fikira zetu, hufanywa na fikira zetu. Ubaya na uzuri huamuliwa na fikira zetu. Jambo linaweza likatokea, na hili jambo likitokea kwa watu wawili, mmoja anaweza chukulia ni mzuri, ni jambo nzuri, pengine ni tatizo imetokea. Mwingine anaweza ona kuwa hii tatizo imenipa nafasi ya kujua mingi kuhusu hii shida. Tuseme wanafunzi wako kwa darasa wamepata hisabati wrong, wameipata, hawajaipata. Kila mmoja amepata X kwa kitabu chake. Mwingine amechukua hiyo fursa kurudi kwa hiyo mada na kuisomea zaidi na kuijua zaidi, na mwingine amekuwa amevunjwa moyo na kutoipata na akaachilia kabisa. Unapata yule wa kwanza ameitumia kwa kujua zaidi na akaimudu kabisa hiyo mada, na yule mwingine hiyo sasa imemfanya mpaka sasa hata hajui chochote kwa hiyo mada. Ushaona? Sasa fikira yetu ndio inaamua kama kitu ni kibaya ama ni kizuri. Tukiwa na mawazo yale yaliyo mabaya, inachangia hisia zetu, tutakuwa na hisia isiyo nzuri. Siwezi nikafikiria jinsi ulinifanyia mabaya alafu nicheke kiroho ama nianze kukupenda kiroho. No, roho yangu itaanza kukuchukia, na chuki yangu dhidi yako Na fikira yangu dhidi yako mbaya itafanya wewe pia ujue mimi niko na ubaya nawe, na pengine nivutie mabaya kutoka kwako. Lakini wakati pengine nakumbuka tu yale mazuri ambayo ulionifanyia, hisia zangu inakuwa nzuri kukuhusu. Nikikuona ile jinsi nitajionyesha kwako itakuwa ya kuvutia, na wewe utakuwa na utaona haya, na pia nitafanya nini? Nitavutia mapenzi kutoka kwako na mazuri kutoka kwako. Sasa haya mazuri yatakuwa yamevutwa na ile mazuri nilikuwa nikifikiria kukuhusu, na hivyo ndio huwa katika maisha yetu.
Naam.
Mfano huwa hutolewa kuhusu mwanabiashara mmoja ambaye alikuwa anafanya biashara katika jiji fulani, na watu wengi wafanyabiashara kama yeye walikuwa wengi wenye walikuwa wanafanya biashara hiyo ya aina yake. Na chenye kilikuwa ni kuwa kukawa kuna shida kuwa wafanyabiashara wengi walikuwa wakifunga biashara zao kwa sababu ya kutofaulu. Biashara haikuwa naenda vizuri kwao. Naye huyu jamaa akaamua, mimi naona venye wenzangu wanafanya nini, wanafunga biashara zao, mimi nataka kuweka juhudi. Akatia juhudi, akaenda kwenye matangazo ya biashara, kwa sababu kulingana na uzoefu wake alijua kuwa akiongeza matangazo huwa mapato yake ama mauzo yake yanaongezeka. Sasa akalipia matangazo, bidhaa zake zikawa zinatangazwa. Pia akafikiria, wacha nitafanya hivi, wacha niandike wengi wenye kuuza ndio niuze jingi. Na dhidi ya haya yote bado biashara yake ilididimia, ilirudi chini, haikunawiri. Sasa akaenda kuwa mshauri kupata ushauri ni kwa nini biashara yake anatia juhudi, ameongeza matangazo, ameandika watu wengi wa kuuza bidhaa, lakini bado hainawiri, haitii dafu. Kule kuongea, yule mshauri akagundua kuwa ingawa alikuwa akifanya haya yote, ndani yake kulikuwa na hofu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya wale majirani wake wenye walikuwa wakifanya nini? Walikuwa wanafunga biashara zao. Ikamtia hofu kuwa hata yeye pengine atafunga biashara yake. Na lingine ni kuwa wale wenye walikuwa wameandika wa kufanya mauzo, kuuza bidhaa, alikuwa anawashuku kuwa pengine wanafanya njama dhidi yake, hawafanyi kazi vilivyo. Haya mambo mawili, hofu yenye alikuwa naye na kutoamini kwa wafanyikazi wake, ndiyo yalikuwa yamejaa fikira zake za ndani. Katika fikira zake za ndani alikuwa amejaa hofu, na kwa sababu ya hofu, ndio hofu hii yenye alikuwa ako naye ndio ilidhihirika nje kwa kutonawiri kwa biashara yake, na hakujua. Basi hapo ndio akashauriwa, wewe chenye inakufanya biashara iende vizuri ni kwa sababu uko na mambo mawili. Ya kwanza uko na hofu, na ya pili uamini wafanyikazi wako. Jaribu kuanza kukuwa na imani kwa wafanyikazi wako. Na pia toa hofu, kuwa na ujasiri, anza kukuwa na fikira chanya kuhusu jinsi biashara yako inaendelea. Akaanza kufanya mazoezi, akifanya mazoezi, na wakati alikuwa anabadilisha, wakati jinsi fikira zake na hisia zake ziliendelea kubadilika, ndivyo biashara pia ilienda ikibadilika mpaka biashara yake ikaanza kunawiri, na biashara yake ikawa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kubadilisha fikra zake, hisia zake Na akabadilisha pia hisia za wafanyikazi wake, na soko nzima ikabadilika na biashara yake ikaanza kunawiri. Hiyo ni dhihirisho kuwa tukibadilisha hisia zetu, fikira zetu, basi tunabadilisha mazingira yetu na hali yetu.
Umenikumbusha mfano mwingine wa wale watu ambao wanapenda kulalamika.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Najua kila mmoja wetu anajua kuna mtu yule ambaye anapenda tu kulalamika. Yeye mambo yake kila siku, mambo yake ana kitu ya kulalamika. Kama sio serikali, kama sio mvua kunyesha, kama sio
Hali ya uchumi.
hali ya uchumi, kila siku yeye ni mtu wa mambo hayaendi vizuri kwake. Na yenyewe ukimwangalia ni mtu ambaye maisha yake inaandamwa na shida baada ya shida baada ya shida. Ukijiuliza ni kwa nini utapata ya kwamba zile mbegu ambazo alipanda ni mbegu za hofu, mbegu za hasira, mbegu za kukosa, ambayo zinachipuka na zinamea kila ujao kwake. Kila ujao mtazamo wake anapata kitu inafanyika, hata awe ameweka akiba. Unajua sana sana anaweka akiba sababu anajua kitu kinaweza fanyika,
Mm-hmm.
na haswa lazima kitu ifanyike sababu hiyo akiba ni ya nini? Akiba ni ya kitu kufanyika.
Kitu kufanyika. Ya kitu kufanyika.
E. Na inapendekezwa kuwa kama unaweka akiba, eka akiba kwa ajili ya kujiendeleza. Unaweka akiba kwa ajili ya kujiendeleza na kuimarisha maisha yako. Na vile ambavyo tunasema
Sio kutegea kuwa kitu kitatendeka na hii fedha itanisaidia.
ndio,
Kwa sababu ukiweka kuwa kitu ikitendeka hii itasaidia, basi unavutia kitu kitendeka na yatatendeka.
ndio, hapana, unavutia hilo tukio. Ndio, ndio, ndio. Sana sana inategemea sana ni nia gani tunafanya jambo.
Mm-hmm.
Tunafanya jambo kwa nia gani? Kama unafanya jambo kwa nia ya kujiimarisha, kwa nia ya upendo, kwa nia ya bila kuwa na hofu, basi yale matunda ambayo yatatokea ni matunda ya furaha,
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
ni matunda ya utele.
Mm-hmm.
Lakini ukiwa na ile nia ya wacha niweke hii sababu sijui kesho itakuwaje, basi unavutia kesho hiyo ambayo hujui itakuwaje, ndio itakuja saa kesho, na ndio utauliza lo, sijui itakuwaje, manake ulishaipanda jana yake. Mhm.
Philip, hapo umeeleza vizuri kuwa wakati ninaweka fedha pengine kwenye benki na hii fedha inatarajia pengine inisaidie wakati mabaya yanatokea, basi mabaya yatatokea na hiyo pesa itatumika.
Ndio, yes, ndio,
Na wakati nimeiweka kwenye benki kuwa hiyo pesa nataka nihifadhi ili nifanyie maendeleo fulani, hiyo maendeleo fulani ndio itakuja na ndio nitaitumia.
ndio, ndio,
So chenye nimeiwekea ndio itafanya.
ndio itafanyika.
Nikiwekea maendeleo itafanya maendeleo, nikiwekea kutatua shida, shida itakuja ndio itatatua.
Ndio, ndio, umegonga.
So ni
Na tunasema ya kwamba ukiangalia katika aidha sana sana ukiangalia katika Biblia mambo yule mkulima, tunapenda kutumia mfano wa ukulima sababu Afrika sisi watu wengi ni wakulima na ni rahisi kuelewa. Ukiangalia kwa Biblia kuna yule mkulima ambaye alirusha mbegu, akapanda mbegu zote, akapanda mbegu kila mahali ya shamba.
kweli.
Kuna yale mbegu yaliangukia kwenye udongo ambao haukuwa umelimwa kabisa, kwa hivyo ulikuwa bado ni mgumu. Kuna yule ambaye, kuna zile mbegu ambazo ziliangukia mahali kuna miba, mbegu zingine zikaangukia kando ya barabara, zikakulwa na ndege. Na saa kuna mbegu zingine ambazo zilimea, zilianguka kwenye mchanga wa rutuba na zikamea. Ukielezea mtu kuhusu kanuni ya msingi ya sayansi ya akili, mtu wa kwanza ataishika na atafurahia sana, na ajue kumbe maisha yake yako mkononi mwake. Atafurahi na atakimbilia kuelezea ndugu na dada na jamii yake kwamba somo hili ni somo ambalo linaweza kuimarisha maisha yetu. Na yule ambaye atasikia somo hili mara ya kwanza, pengine hataelewa na atatoa huyu jamaa wa kwanza moyo, mwambie hii ambayo unasoma hii sio kitu mzuri. Na kwa sababu mbegu hii haikuwa imekita mizizi, ataachilia hapo, atasema afadhali nibaki hapa kwa mambo ambayo tunajua, kwa zile vitu ambazo bado naamini, na hivyo ndio maisha yake itabaki pale pale. Kuna mwingine atasikia mara ya kwanza na ataanza kufanya mazoezi, lakini itafika wiki moja, wiki mbili, sababu kawaida ya binadamu sisi ni watu wa kutaka mambo ya haraka. Ataona hakuna matokeo, na anaposema hakuna matokeo atasema hizi kanuni hazifanyi kazi, na atajitoa, atasema mimi hii kanuni mimi siamini, wache ikae. Na kumbe kujitoa kwake ni kanuni inafanya kazi, kwa sababu wanaamini haifanyi kazi. Kwa hivyo atabaki pale pale.
Ni kweli kabisa.
Ya tatu ni yule jamaa ambaye amesikia somo hii akatilia maanani, akafanya mazoezi, akabadilisha mbegu ambazo anapanda. Baadaye maisha yake yanaanza kuimarika, kubadilika, anaanza kuona utele katika kila kitu, anaanza kuona upendo katika kila mtu, anaanza kuwa na moyo wa kupenda kila mtu jinsi anavyojipenda, kwa sababu sisi wote ni jamii moja, sisi wote ni jamaa moja, tumetoka kwa nguvu moja ambaye ni Mwenyezi. Sijui kama James una kitu la kuongeza.
Kweli. Yeah, asante sana ndugu Philip venye umeelezea. Napata kuwa haya haifuatanishi ama haingii tu kwa pengine mambo ya masomo tu.
Naam.
Tuseme uko na jambo lolote tu, uko na fikra ya kufanya jambo lolote, alafu uende pale ukaelezea majamaa kuwa mimi nina mpango fulani. Kuna wale wenye watakutia nguvu na pengine wakuongeze maarifa jinsi kufaulu, na kuna wale wenye watafanya nini? Watakutoa moyo kutoka kwa ile jambo, wenye watakuambia mabaya yanaweza tokea.
Ndio.
Na unajua hakuna kitu yenye pengine haina vingine venye inaweza tokea. Vitu huwa zinaweza tokea kwa upande mbili, aidha zifaulu ama zitofaulu. Na mwingine ukimweleza atakwambia sababu zenye itafanya haitafaulu, lakini yule mwingine atakwambia zile sababu zenye zitafanya ifaulu.
Ndio.
Ndivyo Bwana Philip anamaanisha kwa kusema mbegu zenye zilianguka kwenye udongo pale na zikalwa na ndege, kumaanisha zilianguka kwenye udongo, lakini kabla zimee, kabla zipate mizizi, Na ziweze kukua na kuleta matunda, yaling'olewa na wale wenye walileta hofu, wale wenye walileta visababu kuwa haziwezi zikatendeka, ikatoa mawazo yako katika kwa hii kutoka kwa fikra yako ama ile plan ulikuwa naye, mpaka ukaachilia, ukaachana naye, na juhudi yote yenye uko naye ukiiacha na ipotee, hiyo ni kama imekufa, kwa sababu haitakuwa na uhai. Sawa? Na hiyo ndio tunaelezewa hapo kuwa wakati tunapopanda mbegu lazima tuyatilie maji, lazima tufukuze ndege kwenye wanaweza kuja kuharibu, na ndio iweze kunawiri. Ni kumaanisha wakati tuko na mpango yoyote, wacha tuepukane na wale wenye watakuja kuchukua ile nguvu, I mean, mawazo yetu ama kuleta mabaya kwa mawazo yetu, kutuambia jinsi haitafaulu. Unaona? Na kila wakati tujikumbushe yale mazuri yenye yatatokea. Hiyo ndiyo kumwagilia maji. Wakati unajikumbusha yale mazuri yatatokea, unamwagilia maji ile fikira zako, ile mpango yako yenye ulikuwa umepanga. Na hivyo ukiendelea, basi ndio utafaulu kupata ile project yako mpaka ifaulu na upate manufaa kutokana naye. Hayo ndio nimesikia tukielezwa na Bwana Philip, na ni ya muhimu sana katika maisha yetu ya kawaida. Katika maisha yetu ya kawaida ni muhimu sana. So ya muhimu yenye tumesikia hapo ni kuwa mtoe mabaya yenye yanaweza kutufanya tusifaulu katika mpango yote. Kwa kufanya nini? Kwa kuwa na hakika, kukuwa na imani katika jambo lolote yenye tunafanya nini, yenye tafaulu tunaweka mbele yetu. Hiyo mfano yenye tumepewa ya ukulima, tukumbuke kuwa hatuwezi kuhesabu matunda iliyo kwenye mbegu moja. Ingawa kwenye matunda moja tunaweza hesabu mbegu. Ukiwa na matunda tunaweza hesabu mbegu yenye iko ndani. Lakini kwenye mbegu moja hatuwezi hesabu yale matunda yenye iko hapo ndani, ni mingi sana. Ndio sababu wakati unapopanda mbegu, matunda yenye inatokea ni mengi. Ukiwa wewe ni mtu mwenye umependa watu, kila mtu unamwonyesha upendo. Hao watu wanapata tu mbegu moja ambaye ni wewe. Kutoka kwako ndio wanapata hiyo upendo. Lakini wewe binafsi utapata upendo kwa hawa watu wote, sio kwa mtu mmoja, kwa hawa watu wote. Hao wanapokea kutoka kwa mmoja, lakini wewe mwenye unatoa upendo unapokea kutoka kwa hao wote. Kumaanisha ile upendo wako imefanya nini? Imenawiri na kutapakaa na kuleta utele. Utele wa nini? Utele wa upendo.
Umenikumbusha kubadilisha mtazamo. Kuna mzee mzee wa busara ambaye aliuliza jamaa, alimuuliza ukiangalia hii mbegu ya mti unaona nini? Huyu jamaa akamwambia naona mti ambao utazaa matunda mengi. Huyu mzee akamwambia ndio umepata, lakini mimi nikiangalia hii mbegu naona msitu. Inamaanisha mtazamo wetu tunapata kila kitu ambacho kinafanyika maishani mwetu inalingana na mtazamo wetu na hali yetu ya kuamini. Tukichukua, tuseme mvua inanyesha, tuchukue ndoo uweke nje, maji ya mvua yatajaa katika hiyo ndoo na hayataendelea, yataanza kububujika na kumwagika nje. Lakini tuseme kuna swimming pool pale, maji itajaa hadi ijaze swimming pool. Na tunasema hivi, akili zetu na hali yetu ya imani na uzuri wetu unakuja kwa kiasi ambacho tunaweza kushikilia.
Kama akili yako ama imani yako inatosha ndoo, hapo ndio utafika na uzuri wako utafika hapo. Na kama inatosha swimming pool, uzuri wako utafika hapo. Na kama uko na ziwa, uzuri wako utafika hapo. Kwa hivyo Mungu hana kifani.
Hata bahari.
Yeah. Mungu hana kifani. Sisi ndio tunajiweka vikwazo. Sisi ndio tunajiweka mahali tunaona tuko sawa, mahali tunaita comfort zone, mahali tunaamini inaweza fanyika hapo. Lakini tukijifungua, tukijipa imani, tukiamua ya kwamba maisha yetu iko katika nguvu, iko katika nguvu ambayo hatuijui, kwa sababu nguvu hii hakuna mwenye anaweza sema ni nini. Ni kama vile stima, ukiitumia vizuri inakufaidi, ukiitumia vibaya inakuchoma. Na kuna watu ambao wametumia nguvu hii bila kujua na wameimarika kimaisha, na kuna wale wengi ambao sasa hawaijui, hawaielewi, ndio maana wanaangalia maisha ni upweke, wanaona kwamba maombi yao hayajibiwi, wanaona ya kwamba Mungu amewaasi, wanakuwa katika ile hali ya maisha yao ni katika hali ya sintofahamu, wako hohehahe, wako katika ile dhana ya kwamba maisha yangu ni kama nimepelekwa kwa mganga ama kwa mrogi. Wanaona maisha yao kwa sababu maisha yake imesambaratika, na hiyo inamaanisha akili yake. Na hii ni jambo ambalo najua litaguzia watu wengi. Kuna jamii zingine ambao wanaamini sana uchawi na uganga, na hawa jamaa ambaye anaamini uchawi na uganga inafanyika kwao, sana sana hao ndio huwa wanahisi madhara ya uchawi na uganga. Na ukiangalia hapa, kuna mtu ambaye haamini mambo haya, ametembea katika hili kijiji, yeye atabaki tu ako sawa. Kwa mfano, mzungu ambaye hajui mambo ya night runners, mzungu atabaki tu pale na haitamdhuru kwa sababu sio kitu ambayo anaamini, haiko katika fikra zake. Lakini ukipata mtu ambaye ameamini, huyo mtu atafungiwa, huyo mtu atashindwa kufanya kazi, huyo mtu atashindwa kufanya kitu yoyote, kwa sababu akili yake imekwama katika ile dhana ya kudhulumiwa na uganga na uchawi.
Nakubaliana nawe sana ndugu Philip, kuwa yale dhana ambayo imejaa katika fikra zetu basi ni hayo yanadhihirika katika maisha yetu.
Ndio.
Yale dhana tuko nazo ndiyo yanadhihirika katika maisha yetu. Na hiyo mfano ya imani, kwa sababu unajua sisi kabla makabila mbalimbali wako na imani tofauti tofauti.
Nakumbuka. Ndio.
Na ni kweli ukienda penye mtu mgeni ambaye hana imani ashiriki nanyi katika imani yenu, haya mambo hayamdhuru.
Hayatamdhuru.
Hamdhuru kwa nini? Kwa sababu haziko kwa fikira zake. Kwa sababu tumesema kuwa fikira za mtu ndiyo inadhihirika katika maisha yake. Lakini hapa pia kuna jambo pengine tungesisitiza kuwa ile akili yenye tuko naye si wote, yenye tunatumia ni moja tu ambaye sisi wote tunatumia.
Ndio.
Akili huwa ni moja.
Ndio.
Na kudhihirisha haya ni kwa sababu unapata kuwa saa zingine unafikiria pengine kuhusu mtu fulani, pengine ni jamii wako ama rafiki na wakati unamfikiria ni mara nyingi utagundua kuwa venye unamfikiria yeye pia anakufikiria.
Mpaka pengine ukianza kuchukua simu ati unataka kumpigia, kabla hujampigia unapata simu yake, ama unampigia na anakuambia hata umepiga tu wakati nilikuwa nafikiria kukupigia.
Yes.
Mbona? Kwa sababu ya sisi wote kutumia akili moja. Hiyo ndio sababu pengine wakati tutaenda zaidi kwenye masomo ya sayansi na akili, hapo mwanzoni wakati kilikuwa wameanza kuiweka katika vitabu na kadhalika, unapata kuwa watu wenye walikuwa sehemu mbalimbali za ulimwengu walikuwa wako na fikira moja kuhusu jinsi maisha iko. Kwa sababu fikira ya mtu katika sehemu fulani inadhuru fikira za watu wote katika hiyo akili, na ikikupata kuwa ulikuwa umefika ile kiwango ya kupata yale tunayahitaji kwa kingombo vibrations.
Frequency tu, vibration.
Kama ulikuwa umeinuka katika ile hali ya juu ya hiyo frequency, utayapata yale message yenye imekuja kwa hiyo frequency, na unapata kuwa fikira ya mtu mmoja imesambaa kwa watu hata wenye hawajakutana pamoja, na wote wanafikira hayo. Mfano wao utolewa jana jana tu kulikuwa na mkimbiaji wa Kenya, mwanariadha wa Kenya, Faith Kipyegon. Alikuwa ameenda kujaribu huko Fransa, kuenda kujaribu kuwa mwanamke wa kwanza kukimbia maili moja kwa dakika
Dakika 4.
Dakika 4. Dakika 4. Na yeye sio wa kwanza wa kujaribu hiyo. Unapata kuwa saizi imeaminika kuwa hakuna mwanamke anaweza kufika hapo. Na alikosea kwa sekunde ngapi? Kwa sekunde 6 tu.
6.
Sekunde 6 tu. Na unapata kuwa akifaulu, wanawake wengi sana watafaulu kufanya hivyo. Kwa sababu gani? Atakuwa ameondoa ile fikira kuwa mwanamke hawezi. Alafu hiyo kuwa mwanamke hawezi itayataondoka na utapata wengi sasa wanafikia.
Ndio, ndio, ndio. Kweli. Ukitoa dhana hiyo ni kama umetoa kizuizi.
Umetoa kizuizi ya.
Ndio. Kwa sababu imefumba watu macho.
Mpaka unaona Imefumba watu macho kutoona uwezo wao. Kwa sababu uwezo wako ni kadiri ya kuamini kwako. Ukiamini kuwa unaweza kitu, basi unaiweza kwa kiwango chenye unafikiria kuwa unaiweza.
Ndio.
Kuna wengi wanafikiria tu wanaweza tu kidogo, na hiyo kidogo ndio wanaweza. Ni ile mfano tu umesema kuwa kutoka kwa chemichemi ya maji inalingana umeenda kuichuteka na nini. Ukienda na ile kifuniko ya chupa utachukua tu hiyo kiasi ya kifuniko ya chupa. Na ukienda na ndoo utachukua tu na hiyo ndoo. Ukienda na kibui ama uende na tangi utachukua kadiri ya ile uwezo wako.
uwezo, chombo chako Ya, ndio.
Chombo chako. Na hiyo chombo sasa ni imani yako. Una imani kiasi gani?
Ndio, kabisa. Aha.
Ushaona?
Ya, ndio, ndio.
So ni muhimu sana tujue Mungu katika uungu wake ameweka yote, kwa sababu Mungu ni yote ndani ya yote, na tunapokea kadiri ya utambuzi wetu, jinsi tunavyotambua kuwa yeye amepeana yote. Kama unafikiria Mungu amepeana kidogo, hiyo kidogo tu ndio unapokea.
Kabisa.
Na ukiamini kuwa Mungu ameweka yote, unachukua kadiri ya uwezo wako, utaenda na kikubwa na uchukue makubwa na uishi maisha makubwa
Kabisa.
Na uwe na uwezo makubwa.
Umenikumbusha tena yule mwanabiashara ambaye alienda safari. Kabla hajaenda safari alipatia mfanyikazi mmoja shilingi 5, kapatia mwingine shilingi 2, mwingine akampatia shilingi 1. Na inasemekana walipewa kadri ya uwezo wao.
Mhm.
Inamaanisha mmoja alikuwa na tangi, mmoja alikuwa na ndoo, mwingine alikuwa na kijiko ama kikombe. Yule ambaye alikuwa na kifuniko ya chupa.
Ama kifuniko ya chupa.
Yule ambaye alikuwa na kifuniko ya chupa alisema sitatumia hii sababu mkubwa wangu ni mkali sana, na hii ambayo kidogo nikiwa nayo na ikimwagika sitakuwa na ingine, huyu mkubwa anaweza nifuta kazi. Yule wa tangi akafanya juhudi, tangi tano akapewa, akapata zingine tano. Vile vile ule wa pili akafanya juhudi, akapata zake zingine nne. Wakati mwanabiashara alirudi akawaita, ulifanya nini na mambo ambayo nilikupa? Nilipata hii nikafanya hivi na hivi. Wa pili, pia mimi nilitumia kadri ya uwezo wangu nikaongezea kidogo. Yule ambaye alificha alisema, mimi niliona hii yangu ni kidogo sana na inaweza potea, kwa hivyo nikaificha kwa sababu najua wewe si mtu wa kuchezea. Nini ilifanyika? Alinyang'anywa ile kidogo ako nayo na wakapewa wale ambao wanajua kutumia vipaji vyao, wale ambao imani yao iko juu.
Mhm.
Na akasema hivi, Yesu alisema wale ambao wako nayo wataongezewa, na yule ambaye hana atanyang'anywa hata zaidi. Hii inatuambia nini?
Eh,
Katika akili yetu, katika fikra zetu,
eh. Mhm.
kama tunataka kubaki wadogo, kama tunataka kubaki katika sehemu yetu ya ufukara, tutapewa kadri ya vipaji vyetu na imani yetu. Kumbuka, Mungu hasemi hapana.
Mhm. Mhm.
Mungu anasema ndiyo kila wakati.
Mhm.
Na kama chochote unachotaka, na kama unataka kuongeza, unaongeza kifuniko yako ya chupa, unaongeza inakuwa kikombe, unaongeza inakuwa ndoo, unaongeza inakuwa tangi.
Kwa chochote unachotaka.
Na unaongeza kivipi? Unaongeza kwa kupanda mbegu ya mambo ambayo unataka, mambo mema. Na ni wewe peke yako ambayo una nguvu ya kujifanyia mambo haya, sio mzazi wako, sio mtoto wako, sio mtu yoyote. Sana sana huwa naona watu wakisema ati mimi ile wakati nitapata kazi ndio nitakuwa na furaha. Vijana wanasema ile wakati nitapata mchumba ama nitapata mume ndio maisha yangu itakuwa mzuri. Unangoja kitu ifanyike ili pia wewe ufanye. Lazima ubadilike ndio mambo yabadilike. Lazima ufuate kile ambacho unataka. Ulikuwa na kitu ya kusema ndugu James?
Yes, unajua venye ulikuwa ukiongea hapo basi ikanikumbusha kuwa wakati tunasoma kwa Biblia kuwa utapewa, I mean, wale wenye wako naye, yule mwenye wako naye ndio wataongezewa, na yule hana hata kile kidogo anacho atanyang'anywa na aipewe wale wenye wako naye.
Mm. Mm. Mm.
Tukiangalia katika metafisikia inamaanisha kuwa wakati yule mwenye hana ni yule mwenye fikira, wakati uko na fikira ya kutokuwa naye.
Mhm.
See? Wale wenye wako na fikira ya kutokuwa naye, hao hawatakuwa naye, na hata kile wanacho, kwa sababu ile fikira yenye wako naye ni kutokuwa naye, watanyang'anywa, hiyo itapotea.
Mm.
Kuna watu wamekuwa na hata pesa nyingi katika benki, lakini hata ingawa wako na hizo pesa zote, bado wana ile hisia ya kutokuwa naye. Ndio unapata kuwa wanaishi maisha ya ufakara ila hali wako na pesa, na hata mwishowe hata hizo pesa zao huisha, na wanaishi hiyo maisha walikuwa naishi ya ufukara.
Mm. Mm. Ndio.
Na yule mtu mwenye katika ndani yake, katika imani yake, anajiona kama ako naye. Hawa watu wanavutia utele katika maisha yao kwa sababu wanajiona kuwa wako na utele. Huwezi kupewa utele wakati unajiona mfukara. Na hiyo ndio Yesu alikuwa anamaanisha kwa kusema kuwa wale wenye hawana, wale wenye fikiri, wenye alikuwa anamaanisha ni kuwa wale wanahisia kuwa hawana, wenye hawaoni kama wanaweza kuwa naye, hata chenye wako naye itachukuliwa. Na wale wenye wanajiona kuwa wako naye, wenye wanatambua utele wa Mungu, wenye wanaona maisha yako wanaishi katikati ya utele, kwa sababu Mungu ni utele, au watavutia utele hata kutoka kwa wale wenye wana.
Ndio.
So hiyo ilikuwa ya muhimu sana, pengine tu tungelizingatia. Pia kuna jambo lingine umeeleza hapo kuhusu venye Mungu aliongelesha hao wafanyabiashara, na jinsi unapata kuwa huyu mwenye hakuwa naye hakuwa na imani, alikosa imani, alikuwa na imani duni. Kila wakati inatakana tuwe watu wa imani. Yule mwenye alikuwa alipewa mingi au biashara wengine, wenye biashara au wawili wengine walikuwa na imani kuwa wana uwezo wa kuifanya iwe inawiri, biashara inawiri na wapate. Lakini huyu alikosa. Na wakati umekosa imani, huwezi kupewa. Huwa tunapewa vitu ama tunapokea mambo kulingana na imani yetu. Huwezi kuwa na imani duni alafu upewe utele. Huwezi kuwa na utele, imani ya utele na ukose. Hiyo haitendeki hivyo, kwa sababu hiyo ndio sheria. Hata kwa sayansi hiyo ndio sheria. Tukiamini hayo, unaona maisha yetu yanaanza kubadilika. Tukiamini kuwa tunaishi katika ulimwengu wa utele, basi maisha yetu inaanza kuwa ni maisha ya utele. Kama ni sisi ni watu wa kulalamika, watu wa dhiki kila wakati, jinsi Philip alikuwa anatuambia, basi dhiki yanatufuata. Malalamiko ndio yako karibu katika maisha yetu kila wakati. Yes, endelea ndugu Philip.
Ndio, na vile tu umesema mambo yanafanyika kulingana na imani yetu, kulingana na chombo ambacho tunachota nayo uzima na utele ambao umetuzunguka. Na chombo chetu ndio dhana zetu. Ukiwa na dhana ya ufukara, hiyo ndio utapata. Ukiwa na dhana ya utele, hiyo ndio bado itadhihirika katika maisha yetu. Na tulishaguzia mambo ya Mungu kusema ndio kila wakati. Na unaweza jiuliza ni kwa nini maombi yetu hayajibiwi na ya wengine yanajibiwa. Sio kwamba Mungu amekataa kujibu maombi yako, ila ni binadamu amekataa kukubali utele wa Mungu. Manake Mungu yuko kila mahali, kila wakati, kila sehemu ya Mungu iko kila mahali, kila wakati. Na hivyo bila ya kuzingatia vile ambavyo kanuni hizi za sayansi ya akili zinatumika, ndio maana unaona kana kwamba maombi yetu au maombi yako haijibiwi. Na wengine vile nimesema, wengine pengine hawajui, lakini sheria inafanya kazi bila we kujua ama bila wewe. Kama unatambua ama uitambui, inafanya kazi. Haiwezi kosa kujua. Kwa hivyo hayo tumeongea, na tumeongea jinsi, tumeongea ya kwamba ili tupate yale mambo ambayo tunataka, tunabadilisha mtazamo wetu wa maisha. Tunawacha kuona mti tu na tunaona msitu.
Tunaacha kuona nyumba tu, tunaona kijiji. Hivyo ndio tunaweza anza kubadilisha na kuanza kuwa na mtazamo wa utele, mtazamo wa asanti na maisha ya kusema asanti kila mara. Gratitude, kwa kimombo tunasema gratitude. Hapo nataka kualika ndugu James atueleze jinsi ya kubadilisha maisha na aweze kumaliza mada yetu ya leo.
Asante ndugu Philip, asante sana sana. Kuwa umesema kuwa sheria haibagui.
Haibagui kabisa.
Sheria haibagui ndio tunasema kwa kidini tunakuwa tunasema Mungu ndio habagui, kwa sababu Mungu hafanyi mapendeleo. Ukiomba nikiomba, amui nitajibu ombi la James, lakini sitajibu ombi la huyu. Hiyo ni kwa sababu huwa tuna saa zingine tunavalisha Mungu ubinadamu.
Ndio.
Si? Mungu alituumba kwa mfano wake, lakini sisi tunaendelea kuumba Mungu kwa mfano yetu.
Yes.
Unaona? Mpaka sasa tunapea Mungu zile tabia zetu, zile hisia zetu, ati Mungu amekasirika, sijui Mungu apendelee hivi, kwa sababu sisi ndio tuna hizo ubaguzi wa kupenda huyu na kutopenda huyu. Sasa tunaweka Mungu pia ati yako hivyo. Tunajibu huyu, tunakataa kujibu huyu, ati Mungu pia hufanya hivyo. Mungu ni sheria, na sheria huwa haibagui. Philip ametupa mfano ya nguvu ya kiumeme. Nguvu ya kiumeme haibagui. Hata uwe ni mwizi, ukiweka unataka mwangaza, ufinye pale swichi, unapata mwangaza. Na hata Pope pia akifinya hapo, nyinyi wote mnapewa mwangaza. Mwingine ni Pope, mwingine ni nani? Mwingine ni mwizi. Wakati umetumia sheria vizuri, yanakupa yale yenye yana unastahili. Ukiitumia mabaya, I mean vibaya, utafanya nini? Utapata ile mabaya yenye umetumia. Tuseme watu hao wawili wameguza nyaya ya stima, nini itatendeka? Wote watachomwa. Wawe wameguza wakijua ama kama wajui. Kwa sababu Philip ametuambia sheria haijui kama, I mean, Mungu kila wakati husema ndio. Ukiiguza itasema ndio, umeniguza, unataka kuchomwa, I mean, unachomeka, utachomeka. Uwe unajua ama hujui. Sawa. So hiyo ndio mambo ilivyo katika maisha. Kwa maisha ni roho na kuna kanuni za kiroho vile tu tuna kanuni za kisayansi, na zinafanya kazi bila ya kujali. Kama tungalijua zile kanuni za kisayansi na tuzitumie kwa kimaksudi jinsi tunazotumia hizi kanuni zingine za kisayansi, na tumepata mambo mengi mazuri katika kuyatumia. Siku hizi tunakaa tu chini, tunasafirishwa. Saa zingine tunapanda juu, tunasafirishwa kwa hewa. Saa hizi tuko hapa tunaongea na mnasikiza na tuko mbali sana nanyi kwa sababu ya mambo ya kisayansi, kwa sababu kufuata sheria za kisayansi. Na hii pia ndio tunasema kuwa kuna zile sheria za kiroho ambazo ni mengi zaidi, ni mengi zaidi. Haya ya kisayansi yanatokana ya za kiroho. See? So ili tujiendeleze sisi kama binadamu, hebu tuchukue mtazamo wetu, fikira zetu, tuweke kwa hizi sheria za kiroho, tujue ni gani na tunaweza kuyatumia namna gani kwa manufaa yetu.
Ndio.
Na hiyo ama ni hayo ndio tunajaribu kuleta mjadala kila wakati ili tuweze kuyajadili na kuyajua. So ndugu Philip ametueleza, ameniuliza kuwa pengine ni tujiulize jinsi tunaweza kubadilisha mawazo yetu.
Mawazo na maisha.
Mawazo yetu, kwa sababu kikweli tukibadilisha mawazo Tunabadilisha maisha.
Ndio.
Sisi wote tunataka tuishi maisha mazuri, maisha yenye furaha, maisha yenye utele, maisha yenye uwezo, na haya yote yenye upendo katika ile mazingira mazuri.
Mm.
Hayo ndio maisha tunastahili ama tunataka sisi wote tuishi. Na jinsi gani tunaweza kufanya hayo? Tunaweza kufanya hayo kwa kwanza kubadilisha mtazamo wetu, kubadilisha fikira zetu yenye itabadilisha hisia zetu, mtazamo yetu, hisia zetu na fikira zetu zikibadilika, basi tutabadilisha moja kwa moja, zitabadilika, zibadilisha moja kwa moja zikawa hali yetu ya maisha, hali yetu ya mjarabu, hali yetu ya mazingara, hali yetu ya uhusiano na wenzetu na uhusiano na mazingira yetu yatakuwa yamebadilika kiasi cha mabadiliko ya fikira zetu, za hisia zetu, ya mtazamo wetu. Hiyo ni muhimu sana na ni muhimu sana sana tu sana, kwa sababu kila wakati lazima tuepukane na kuweka mtazamo wetu kwenye hofu, kwenye kutojali, kwenye kutokuwa na hakika, kwa sababu tukawa na hayo, basi yenye kitatokea ni hayo hayo ndio yatatokea. Lakini tukibadilisha, tuwe na fikira chanya ambayo itatuletea hisia chanya, basi yale yaliyo chanya ndio tutakuwa naye katika maisha yetu, tutakuwa naye katika mazingira yetu, na hali yetu ya maisha yatakuwa yale iliyo chanya. Pengine kwa kumalizia, ningependa tu kusema kuwa lazima tukumbuke, na tumekumbushwa hayo na ndugu Philip, kuwa Mungu huwa husema ndiyo kila wakati. Zile sheria husema ndiyo kila wakati, na kwa sababu hiyo lazima tuweke fikira zetu kwa yale ambayo tunayatarajia. Chenye unatarajia, hapo ndio weka fikira zako. Wakati umeweka fikira zako kwa chenye unatarajia, hapo utakuwa umeweka pia hisia zako. Unaanza kuhisi jinsi utakavyohisi wakati utakuwa umepokea yale yenye unayataka. Na hisia pamoja na fikira huleta mjarabu katika hali maisha yetu, katika hali yetu, katika mazingira yetu. Pengine tutajiuliza kuwa leo ile sheria ambayo tumeyasoma, sheria ya msingi yenye tumesoma katika siku ya leo ni gani? Leo tumegundua kuwa hali yetu ya fikra ndiyo inadhihirika katika maisha yetu ya kila siku, katika hali yetu, katika mazingira yetu. Ndugu Philip, swali la pili pengine tungejiuliza ni aina gani ya fikra husababisha ama hudhoofisha biashara zetu kama ni sisi ni wa biashara, wanafanya biashara.
Hilo swali ni swali ambalo tunaweza jiuliza katika maisha yetu, na sio katika biashara peke yake, ni katika kila eneo, kila hali ya maisha yetu. Na jambo hilo ni dhana moja tu, fikra moja tu, fikra ya hofu, fikra ya uoga, fikra ya kitu mbaya inaenda kufanyika, fikra ya negativity, tuseme hivi.
Kupata hasi.
Hiyo fikra ambayo una hofu kitu itafanyika, una uoga kuhusu jambo fulani, una wasiwasi, hiyo fikra, hiyo peke yake ndio tunaweza sema ndio mama ya fikra zote. Hofu, uoga, hiyo ndio imefunika wasiwasi, imefunika hali ya upweke, imefunika. Hiyo ndio tuseme Kiini cha mambo yote mabaya ambayo yanafanyika maishani mwetu. Kumbuka sheria inasema ndio. Kwa hivyo kwa sheria hakuna mbaya ama mzuri. Kitu ambayo tunaona ni mbaya inafanyika kwa sababu sisi ndio tumeibatiza kuwa ni mbaya, ama tunabatiza hii ni nzuri. Lakini sheria inafanya kazi, imefanya kile ambacho wewe unabatiza kuwa mbaya ama unasema kuwa ni nzuri, hiyo ndio inafanyika katika maisha yako. Kwa hivyo ukiwa na uoga, ukiwa na ile dhana ya maisha yangu haitakuwa mzuri, hivyo ndio itafanyika katika maisha yako. Natumai nimejibu hiyo.
Nimeshukuru sana ndugu Philip kwa sababu hapo penye umewekea mambo ya uoga na ukasema huu ndio chanzo cha mabaya yote. Wakati tuko na uoga, wakati tuko na uofu na hofu katika maisha yetu, wakati tumejaza fikra zetu za hasira, basi hii ndiyo chanzo cha mabaya yote. Sasa huyu tunaweza kumbatiza, huyu ndio watu huita shetani. Shetani mkuu ni uoga. Nafikiri tukimalizia hapo, mimi nitachukua fursa ya kushukuru kila mmoja mwenye ameshiriki katika ama mwenye ametusikiza kwa siku hii ya leo. Tumefurahia na tumesema asanti kwa kuwa pamoja nasi, na tutafurahia zaidi kama pengine unaweza kutufuata kwenye tovuti yetu ambaye mtaelezwa ama iko hapo katika hiyo video. Uweze kutufuata, uweze kuuliza maswali na tutafurahia kujibu hayo maswali, na ili tuendeleze kuendeleza hii injili ya kutokuwa na uoga katika maisha yetu na kuishi katika utele wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu ako kila pahali, ako pamoja nasi, amejaa katika kila chembe cha mwili yetu. Mungu hako kwa sababu ako kila pahali.
Ndio.
Asanti na hadi siku nyingine, Mungu awabariki.
Asante sana James kwa kuongea mambo haya, na ningependa tu kuhimiza kama umeona manufaa katika video hii ya leo, bonyeza like hapo, na kama unafikiri kuna mtu ambaye ataona manufaa, atapata manufaa katika somo hili, huna budi ila kushare naye na utufuate katika mitandao yetu yote ambayo iko kwa hii video. Na kufikia hapo nasema asanti na Mungu awabariki, na mpaka siku nyingine tupatane baadaye. Asanti.